Kamati za fedha na nyumba zimetamatisha shughuli ya ukusanyaji wa maoni ya Wakenya kuhusu mswada wa nyumba za bei nafuu. Kamati hizo sasa zinatarajiwa kufanya kikao na Wizara ya Mashamba na Ujenzi wa Nyumba hapo kesho ili kuafikiana kuhusu mabadiliko kwenye mswada huo yatakayojadiliwa bungeni. Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Marketers and Communications Limited.
Kilikuwa kikao cha 12 na cha mwisho kabla ya kamati hiyo kwenda likizoni kuandika ripoti itakayowasilishwa bungeni kwa mjadala ili kufanikisha kubuniwa kwa sheria itakayokuwa nguzo ya mpango wa serikali wa kujenga nyumba za bei nafuu.
The biggest question is, we all agree that there is a deficit for houses, and the houses as they exist in the market are not affordable to many people that earn much less than we do. And you agree it is important to intervene, and you propose and you have a fund where I contribute, then I benefit from the fund. But then that would mean that the same people who have access to mortgages will be the same people who will be have access to the funds. And therefore, the people at the bottom of the pyramid who are not able to raise that money to get that house, we have again the continuous same problem.
We believe that the challenge of affordable housing is very big, Chair. And we don't think it can be solved by a singular solution that we say we introduce a levy and we shall have dispensed with that problem. We believe that affordable housing can only be resolved through a cocktail of solutions, and we are here to present one of those solutions to you, Chairman.
Na baada ya mahakama kutaja mpango wa serikali wa kutoza waajiri na waajiriwa ada ya nyumba kuwa ni kinyume na sheria, baadhi ya waliofika mbele ya kamati hizo kutoa maoni yao wamependekeza jinsi serikali itafanikisha mpango wake bila ya kunyanyasa Wakenya.
We also have within our membership APTAC, which is a pension funds. Pension funds have 2 trillion, from 1.5 to around 2 trillion currently. So from the pensions that people have, then we can use that capital efficiently to be able to make this dream of affordable housing to come to pass. So like we also mentioned, we're already doing it. We have Kwetu. Maybe you've seen buses going around. That's a REIT. That's already a REIT that is already operational. We have Kejani. So I believe we should be able to make this a reality.
The idea is good, but why can't we put it in such a way that it's more of a slum upgrading? It will have more impact than putting houses in my county, Kakamega, where people believe in staying in homes, not staying in town. So again, we ought to look at it in such a way that cultural practices also might affect the whole thing. Because running around the whole country, putting up houses, and we have Mathare, we have Kibera, we have all Korogochos where we can put up houses and get the people to live in and pay the rent or own them would be a better idea.
Kadhalika, wawakilishi wa chuo kikuu cha TUK wametaka mradi huo pia kuwafaidi wanafunzi kwani hawana nafasi za kutosha za vyumba vya wanafunzi. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.